Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Nimerudi tena mbele za uso wako. Majina yangu naitwa Apostle Paulo au Mtume Paulo. Yamkini unatufuatilia, karibu sana kwenye channel yetu ya YouTube, andika Injili Nje ya Kuta za Kanisa, unaweza ukasubscribe ukatoa maoni yako hapo chini. Na kama una mchango wote usupport kazi ya Mungu, namba za simu nitataja mwishoni, unaweza ukasupport na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ujumbe uliokuja nao leo unasema usinipunguzie mwendo. Sehemu ya pili ambayo najaribu kueleza tena kwa habari ya usipunguziwe mwendo na mtu yoyote katika kazi ya Mungu au katika ufalme wa Mungu au katika safari hii ya kuelekea mbinguni. Usipunguziwe mwendo. Episode iliyopita nilisema kwamba mama yule Mshunami alisimama imara akamtetea mtoto wake na akampata mtoto wake. Lakini Paulo kwenye kitabu cha Filipi anasema bado sijamaliza, sio kwamba nimeshakamilika. Anasema si kwamba nimekwisha kufika na au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kuishika lile ambalo kwa ajili yake nimeitwa mwito mkuu na Bwana. Watu wengi mnaanza kujisahau kwenye huduma. Kiswahili cha kisasa wanasema kudelay. Mmeanza kuona kama tayari mmeshamaliza wokovu, mmeshafikia ukamilifu wa Mungu, mmeshafikia dunia, mmeshafika mahali pakubwa. No, nataka nikwambie kitu kimoja kwamba bado kazi tunayo tena kubwa ya kumhubiri Kristo vizuri katikati ya mataifa, katikati ya watu wote, kila mahali, kila kona, bado kazi tunayo. Nataka nikwambie sana mtoto wa Mungu, wewe kama ni mhudumu wa Agano Jipya, wa Agano la Kale, wa Agano Lijalo, najua mna Agano Lijalo, ni magano mawili tu, Agano la Kale na ile tunalo la Agano Jipya, ambayo sisi wote ni wahudumu wa Kristo Yesu. Nikwambie tu kwamba jambo moja, kwamba tusimame kwenye kazi ya Mungu aliyotuitia. Ni mwimbaji, simama kwa sehemu yako. Ni mhubiri, simama kwa sehemu yako. Ni mshemasi, ni katibu, ni mzee wa kanisa. Acheni maneno na vikao wala mpangilio. Tumtumikie Mungu katika roho na kweli. Tusimpe shetani nafasi katikati ya huduma tunazozifanya. Tuwe na hofu ya Mungu kwenye maisha yetu, tusipunguziwe mwendo. Paulo na upako wote aliokuwa nayo, Wafilipi hapa inasema, Wafilipi hapa 3:12, si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bado na kaza mwendo. Anazungumzia bado na yeye yuko mbio, anapigania na upako wa kufufua aliokuwa nao, na upako wa kupasua bahari, upako wa kuponya viziwi, vilema, viwete aliyokuwa nao. Lakini yote 9:10 aliona kama bado hajafika, yuko chini, bado anamhitaji Bwana. Kwa hiyo bado sasa, cha ajabu wewe umeimba tu nyimbo mbili, unajua tayari ushakuwa mwimbaji mkubwa. Umehubiri tu hapa na pale, umesharizika tayari. Umemwombea mtu mara moja kwa ugonjwa kama malaria, una kanisa tayari hapo, basi umeshamaliza. Hapana, kazi ya Mungu haitaki hivyo. Inataka kila siku uendelee kuwa na kiu na msukumo wa kuifanya kazi ya Bwana, sio kusukumwa na watu. Wewe mwenyewe kuendelea kuwa na msukumo wa kuifanya kazi ya Bwana, kwa sababu wakati unakuja utaulizwa nilichokifanya. Na imeandikwa katika Yeremia kwamba amelaaniwa, Yeremia 17, amelaaniwa afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu, amelaaniwa. Amebarikiwa afanye kazi ya Mungu kwa nguvu. Yesu naye akasema kwamba tangu enzi za Yohana ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu. Kwa hivyo nataka kusema usipunguziwe mwendo. Wako watu makanisani kazi yao ni kupunguzia wengine mwendo. Wana maneno yanayoumiza, ni kweli, wana maneno yanayochosha, wana maneno yanayouzi, wanakusengenya bila sababu, kwamba unajiona sana wewe, hautaki kushaurika, unajiona kama mtumishi mkubwa. Kwa ajili ya Bwana lazima usemwe, kwa ajili ya Bwana lazima utumike, lazima utukanwe na kutia moyo wewe ambaye unatukanwa kwa ajili ya Bwana, unasema kwa ajili ya Bwana, unasengenywa kwa ajili ya Bwana. Biblia inasema ya kwamba mtakaposhutumiwa na kusemwa na kunenewa kila neno baya kwa ajili ya mwana Adamu, furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Furahini na kushangilia, kwa kuwa Mungu wa mbinguni hatowaacha kama mlivyo. Kwa kubali kusemwa, kubali kusengenywa, kubali kutukanwa. Majaribu ni mtaji, waimbaji wameimba. Hata mimi narudia tena, majaribu ndo mtaji, ndo kiwango cha kuonyesha umekubalika na Mungu, umepanda kiimani, umefika. Paulo alipita majaribu, lakini bado anasema bado napiga mbio, bado nakaza mwendo. Kwa hiyo usiache kutafuta uso wa Bwana, usiache kumtafuta Bwana. Mungu bado anakupenda. Usipunguziwe mwendo. Mtu yoyote asikupunguzie mwendo. Mtu yoyote asikupunguzie mwendo, na Mungu nakusaidie. Tasoma kitabu kile cha Ufunuo sura ya pili, Ufunuo wa Yohana sura ya pili kuanzia mstari wa 9. Biblia inasema hivi: naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini yu tajiri. Najua matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Usiogope mambo ya kupasayo.
Yakupatayo. Tazama, huyo Ibilisi atatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Yeye ashindaye hapatikani na madhara ya mauti ya pili. Yeye ashindaye anasema, naijua shida yako, naijua ziki yako, na hawa matukano wakutukanayo, matukano ya kila aina, shida, kila maneno magumu yanayotolewa. Inawezekana kwa hapo unasema, mimi nishakata tamaa mtumishi, nilikuwa najitoa sana kanisani, nilikuwa nafajia sana, michango natoa sana, lakini wanakuja unisema, sijui wamesema kwa sababu gani, wananikalia vikao, sijui kwa sababu gani. Na kutia moyo, lazima ukae vikao, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba hata Waswahili wanasema mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Kuna kitu ukiona vita ni kubwa kwako, maana huduma yako ndani yako ni kubwa, huduma uliyobeba ni kubwa, ndio maana vita ndani yako inakuwa kubwa. Kwa usipunguziwe mwendo, usirudi nyuma kwa sababu amekusema. Mimi nataka nikuinue hapo chini ulipo, upate hasira ya kimungu kwa jina la Yesu. Usimame katika jina la Yesu, tukashikamane kuifanya kazi ya Bwana, tukashikamane kutembea kwenye kazi ya Mungu, kwa sababu haina budi kusemwa, lakini lazima tuseme kwa sababu tumembeba Kristo. Lazima mtumishi, hapana, mengine hayavumiliki, mengine yamezidi, acha yazidi, lakini hayo yote ndo hiyo ndo taji unayokwenda kuivaa. Hayo yote, hizo ndo baraka unaweza kwenda kuvaa, kwa sababu Mungu anasema najua matukano yako, najua shida yako. Anasema uwe mwaminifu hata kufa, nitakupa taji ya uzima. Maana katikati ya mateso iko taji hapo, katikati ya matukano ziko taji hapo, katikati ya hizo shida ziko taji hapo, katikati ya kuachwa ziko taji hapo, ziko nyota hapo, ziko baraka. Katikati ya kukataliwa uko uzima. Kwa nikutie moyo, acha watu wakatae, acha watu wakuache, acha watu wakuseme, acha wakusengenye. Uko mwisho unakuja, vinywa vyote vitanyamaza kimya. Mungu atakapokuinua, Mungu atakapokubariki, atakapokutukuza katikati ya mataifa, Mungu sio mwanadamu kwamba atakuacha. Nataka nikutie moyo, usirudi nyuma. Ni mshemasi kanisani, ni katibu wa kanisa, ni mzee wa kanisa, ni mwinjilisti, ni mwalimu, ni mchungaji, ni padri, ni nani yoyote unayefanya kazi ya Mungu, fanya kazi ya Mungu kwa moyo. Mungu atakubariki sana, Mungu atakuinua sana, Mungu atakutetea, ni askofu, Mungu atakusaidia. Mungu anajua ziki yako, Mungu anajua shida yako, Mungu anajua matukano yako, anajua unayopitia. Kwa nini umwache Mungu? Kwa nini umwache Mungu? Kwa nini ukae nyumbani eti watu wanakusema eti mchungaji imezidi, kanisa gani hili? Hapana, kanisa acha waseme tu, watu kusema, kwa sababu shetani bado yuko duniani na watu lazima waseme. Ukitaka watu waache kusema, labda shetani afe, ndio watu wataacha kusema. Lakini kama shetani yupo, wataendelea kusema. Kwa nakutia moyo, sisi wenyewe hapa tulipo tumeshasemwa na bado tunasemwa, lakini hatuachi kumhubiri Yesu Kristo, hatuachi kuleta habari njema, hatuachi kumtangaza Yesu. Na kutia moyo na wewe, tumtangaze Yesu. Usikate tamaa, usife moyo, usivunjike moyo. Mungu hatakuacha kama ulivyo. Ufunuo 3 mstari wa 11, Biblia inasema hivi, naja upesi, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Ndio anasema Ufunuo kwamba naja upesi, shika sana ulicho nacho. Maana wakati unakuja kwamba kila mtu ataulizwa kile alicho nacho, kila mtu ataulizwa kile alichotenda. Je, ulitenda nini? Ulifanya nini? Nilikupa pumzi bure, nilikupa uhai bure, nilikupa kuona bure, nilikupa kutembea bure, bado kula nimekupa, na malaika wangu anakulinda usiku na mchana. Nini umefanya? Nakwambia, asikuvunje mtu moyo, asikupunguzie mtu mwendo. Wewe simama, simama na Mungu. Hawa wanaokuambia unajifanya unajua kuimba sana, hawa wameshashindwa. Wewe simama katika kweli. Wanakuambia unajifanya unatoa michango sana uonekane, hawa wameshindwa. Kutoa ndo kubarikiwa. Biblia yote hata uombe unavyojua, kama sio mtoaji ubarikiwi. Nataka nikwambie, simama katika huduma yako, fanya Mungu alipokuitia. Taji yako isije ikapokonywa. Usijione umeshafika, usijione ushamaliza. Hebu kuwa na kiu kama mimi hapa. Hebu tamani kuifanya kazi ya Mungu, kuisupport kazi ya Mungu, kuhubiri neno la Mungu kwa njia ya uimbaji, njia ya maombi, njia ya uinjilisti, njia ya ushemasi. Tamani sana, Mungu atakusaidia. Na kitabu cha mwisho ninachotaka niseme ni hichi kitabu kile cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo 12 sura ya 11. Biblia inasema hivi, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Pointi yangu ni hii, ambao hawakupenda maisha yao mpaka mpaka kufa, wakamshinda shetani kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana-kondoo. Sikiliza, kuna watu maana kuna watu ambao wapo kama unanisikiliza hapa, mama yangu, unanisikiliza baba, sio ni waziri, ni rais, ni nani, profesa, ni mbunge, sawa. Kuna watu wameuziwa, wamekatisha tamaa, wamevunjwa moyo, lakini hawajamwacha Mungu, hawajakubali kupunguziwa mwendo, hawajakubali kupunguziwa mwendo, waliyatoa maisha yao mbele za Mungu. Leo watu wako bize na maisha, wanaona wakiwa bize na maisha ndio watakuwa salama. Wako bize na maisha, wako bize na biashara, wako bize na shughuli, wako tayari aamke saa 10 usiku anawahi kazini kwa bosi, bosi asimnyime mshahara, anarudi nyumbani saa 6 usiku, lakini ibada inaanza Jumapili saa 4, anafika saa 6 kanisani, na anasema nenda mbinguni. Mbingu ya nani ndugu yangu? Nakupa pole sana, usipunguziwe mwendo. Watu kama hawa Biblia inasema waliyatupa maisha yao, waliyadharau, hawakupenda maisha yao mpaka kufa. Kwa hiyo na wewe ukisema uyapende maisha yako, Yesu anasema atakayependa nafsi yake ataiangamiza, atakayeangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ameiokoa. Hebu kubali nafsi yako iangamie kwa matusi, iangamie kwa masengenyo, iangamie kwa maneno, lakini mtu asikupunguzie mwendo, maana unajua unachokifanya. Aliyokuita ni Bwana, aliyokuita sio mwanadamu. Hajakuita mchungaji, hajakuita askofu, hajakuita padri, hajakuita nani, amekuita Yesu. Yesu ndo kakuita, Mungu ndo kakuita ili umtumikie. Usipunguziwe mwendo. Kuna watu ambao Biblia inasema, ile ndio nalipenda sana hili hii pointi ambayo inasema ambao hawakupenda maisha yao mpaka kufa. Usione ajabu unalala njaa, unadaiwa kodi, maisha yamekuwa magumu kwa ajili ya kazi ya Mungu tu ambayo imekufanya kuwa busy. Usihofu, Mungu yupo. Anasema naijua shida yako, naijua tabu yako. Mungu atakufuta machozi, kila chozi atalifuta. Usipunguziwe mwendo, usipunguziwe mwendo. Narudia tena, usipunguziwe mwendo. Bwana atakufuta machozi, Bwana atakufuta machozi. Watu leo wanapenda maisha yao, wanataka wawe na magari makubwa, wawe na manyumba makubwa, wawe na maisha mazuri, lakini hawakumbuki kujenga ufalme wa Mungu, hawakumbuki kuifanya kazi ya Mungu, hawakumbuki kutembea na Mungu. Wamesahau hayo, wanatazama ya kwao ya mwilini. Ukiwaambia ibada, nitakuja Jumapili mimi, nitakuja wiki ijayo, mchungaji uniombee, nimetuma sadaka kwenye simu, tuko pamoja kiroho. Aliyekwambia kwamba eti ibada tunafanyia eti kama mtu akae nyumbani kwake tunafanyia kiroho nani? Lazima tukutane sehemu moja wote tufanye ibada kwa pamoja, tuachage uongo wa kiroho. Unaambiwa ibadani eti tuko pamoja kiroho, endeleeni tu. Huo ni uongo. Kama ingekuwa ni hivyo, hata manabii ungekuwa kama nyumbani, kwa sababu kiroho wako pamoja, ibada zikiwa zinaendelea huko. No, ibada zinafanyika rohoni, zinadhihirika mwilini. Ndio maana tunakusanyika mwilini kuonyesha ishara ya mwili, tuko pale kwa ajili ya Bwana. Na yeye akasema watakapokusanyika wawili watatu kwa jina langu, nipo katikati yao. Watakapokusanyika, sio watakapo kama nyumbani useme tuko pamoja kiroho. Hapana, usipunguziwe mwendo. Walikuvunja moyo kwamba huduma yako itafika kokote, mahubiri yako itafika kokote, maombi yako yataenda kokote. Walikuvunja moyo, lakini leo nakutia moyo, leo nakutia moyo. Mungu akusaidie sana, usipunguziwe mwendo. Usipunguziwe mwendo. Huwa miongoni mwa watu ambao wameyakataa maisha yao. Usiyapende maisha sana, penda huduma sana, penda kazi ya Mungu, kwa sababu duniani tunapita. Duniani ni mapito tu, ni njia tunapita. Penda usipende maisha haya, usipende ya maisha ni ya bure. Yako maisha tunatarajia uzima, huko uzima wa milele, iko nguvu ya milele, liko tumaini kwa Bwana, iko nguvu. Wako watu ambao nimeshasema hapa hawakupenda maisha yao hata kufa. Hata wewe inawezekana wewe na mimi, hebu kuwa kichaa wa Injili, tushikamane kupeleka kazi ya Mungu huko mikoani, nje ya nchi, sehemu mbalimbali. Na mimi ninaamini kama Yesu anaishi leo, niko Tanzania nahubiri Injili, kesho nitakuwa Marekani nahubiri Injili kwa jina la Yesu, kesho nitakuwa China napeleka Injili kwa jina la Yesu. Maana Bwana ameniweka mimi mtume nifanye kazi ya kuipeleka Injili, na nitapeleka watu wote wanaopenda na wasiopenda, ili watu waende kufanya kazi ya Mungu, ili wakahukumiwe huku wamesikia wakakataa kuamini na kuokoka, kuliko wapate pointi kujitetea, au kuliko tuhukumiwe sisi kwamba hatukufikisha. Mimi nakufikisha ujumbe. Mungu akubariki sana, ninakupenda sana. Mungu akuinue. Neno langu la mwisho ni kwamba usipunguziwe mwendo. Ni shemasi, fanya kazi shemasi sana. Ni mhubiri, hubiri sana. Ni mchungaji, chunga sana. Mungu wetu ni mwaminifu, usipunguziwe mwendo. Wanasema unajipendekeza, wanataka wewe wakuone, uonekane wewe. Vumilia yote, lazima useme kwa sababu ndani yako una Mungu, na mtu mwenye Mungu ndio lazima apigwe vita. Kama uko umeacha huduma, simama tena, tuendelee tufanye kazi ya Mungu, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mawasiliano yetu kwa chochote ulichonacho, una ushauri, achilia komenti, una sadaka yote, unataka kusupport huduma, namba ni 0785 24 01 88, 0785 24 0188. Karibu kwa sadaka yako, support huduma, na Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa kutokupunguziwa mwendo. Baba, na kushukuru ni mwema, asante kwa ni mwaminifu. Naomba mbariki msikilizaji huyu na mtumishi huyu, azidi kusimama kwenye kweli yako na kwenye neema yako, na asiwepo yote kumpunguzia mwendo, bali wewe Mungu ukae msaada na nguvu. Lengo na kusudi tufike katika uzima milele, kama Paulo alivyosema, bado napiga mbio nisipunguziwe mwendo, nifike mbinguni. Na sisi nao tunapiga mbio, tusikae nyuma tena, bali tusimame, tuseme, tuchekwe, tuachwe, tuonekane tunajipendekeza, lakini Mungu tushike mkono wako wa kuume tufike salama. Ni kupitia jina la Yesu naomba nikiamini, amen.